حي على الفلاح.
Ahlan wa sahlan wa marhaban bikum, mpenzi mtazamaji wa AQ Online TV popote pale ulipo, ni katika mwishilizo wa juma hili, siku nzuri kabisa ya Jumamosi. Maskani yangu nimeiweka hapa maeneo ya Karume, katikati kabisa ya jiji la Dar es Salaam. Safari hii ambayo imeniweka hapa ni katika kukuletea yale yote ambayo yanapatikana katika jamii ambayo inatuzunguka. Leo hii nimekuja kukutana na mwalimu ambaye waweza kustaajabu wewe, aliwezaje, amejuaje, kwa sababu ya yale ambayo anayo. Si mwingine ni Sheikh Mohammad Katani ambaye anapatikana hapa maeneo ya Karume jijini Dar es Salaam. Yeye kidogo ana tatizo la uoni, yani haoni, lakini ni mwalimu ambaye anafundisha, na kubwa zaidi ambalo linavutia, ametoka katika upande mwingine wa dini na kuingia katika dini ya Uislamu, lakini ninavyokuambia ni Sheikh. Na nina habari nzuri kabla ya kukuletea Sheikh Katani. Nina habari nzuri kutokea pale Africa Supermarket ambayo inapatikana Mawale nchini Oman. Wao wana bidhaa nzuri za Kiafrika ambazo unaweza kuzipata pale katika supermarket yao. Kama unahitaji mchele, lakini pia kama unahitaji maharage na kadhalika, wafika pale maeneo ya Mawale mkabala kabisa na Vegetable Supermarket, utakutana na Africa Supermarket, pata bidhaa zako pale. Lakini kwa wale ambao wanapenda kupata kifungua kinywa na viburudisho mbalimbali, wapo Kilimanjaro Cafe ambao nao pia wana cafe mbalimbali zinazopatikana pamoja na snacks kwa ajili ya kujiburudisha, nao wanapatikana nchini Oman. Twende moja kwa moja tukapate mazungumzo mubashara kabisa na Sheikh Mohammad Katani.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Hali yako Sheikh?
Salama ndugu yangu mtangazaji, karibu sana.
Asante sana. Habari za Karume, huu mtaa gani huu?
Hapa ni Ilala Mchikichini. Karume ni nyuma kidogo ya hapa.
Hapa ni Mchikichini. Kwa hiyo mwanzo nilikuwa sipo sahihi sana.
Najua tena.
Madrasa yako inaitwaje vile Sheikh?
Madrasa Taalim.
Taalim. Una jumla ya wanafunzi wangapi mpaka sasa?
Wanafunzi hasa na wanafunzi 150 mpaka 200.
150 mpaka 200 kwa jengo hili ambalo mimi nimelishuhudia.
Ndio.
Na una jengo ni dogo sana kwa idadi ya wanafunzi ambao umewataja.
Bahati nzuri tuna vyumba viwili. Na bahati mbaya iliyopo ni kwamba wazazi, yani wanafunzi wengi huwa ni watoro, kwa hiyo sana Jumapili ndio huwa watu wanafunzi wanajaa. Na kwa asubuhi hii wengi wanaenda matuition, kwa hiyo ungekuja jioni ya leo basi ingelikuwa walau ungekuta wanafunzi wengi kidogo. Ndiyo.
Na tamani sana kujua historia ya Sheikh Mohammad Katani. Kama ambavyo inajulikana, ulikuwepo upande wa pili na moja kwa moja ukaingia katika dini ya haki ya Uislamu. Natamani sana kujua hii safari ilikuwaje.
Safari haikuwa nyepesi sana wala haikuwa ngumu sana, kwa sababu kwanza nilikuwa na utayari, lakini kikubwa zaidi ni kwamba kusilimu kwangu mimi kulitokea na athari ya walimu wangu wawili, Sheikh Ali Dama na Sheikh Musa Kileo. Wao walikuwa wanakuja pale Uhuru Mchanganyiko, ambapo mimi nilikuwa ndio nasoma miaka ya 90. Wakawa wanakuja pale wanasomesha Waislamu. Na mimi nilitokea tu kupenda Uislamu baada ya kuwa kwa sehemu kubwa ya familia yangu kuna Waislamu wengi. Sasa ikatokea tu nadhani kwa kuwezeshwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala, nilijikuta tu ninamtamkia Sheikh Ali Dama, mimi nataka kusilimu. Wakati huo wale wenzangu wanasema mfukuze huyo, hafai, mtoe Mkristo huyo.
Sasa
Basi mimi nikawa, Sheikh Dama akasema mwacheni kwa mimi nazungumza naye tu asilimu leo. Basi bahati nzuri tukaelewana, Mpaka tukafikia hatua ya tarehe 1 mwezi wa 11 mwaka 91 nikaamua kuingia katika Uislamu. Na ukiingia katika Uislamu familia inakutenga.
Swali langu lilikuwa linakuja hapo.
Kwa hiyo Sheikh Ali Dama na Sheikh Musa Kileo waliniuliza, bwana jamaa ndio hivyo ashasema hivi, na unasemaje, uko tayari kuwa na sisi? Nikamwambia mimi sina tatizo. Basi nikaanza kuishi kwa hao, na haswa Sheikh Ali Dama nimeishi naye hapa katika hii madrasa nilionayo. Ni madrasa kama vile ya kifamilia. Muasisi wa madrasa hii alikuwa anaitwa Abdalla Mnyamani Mdoe. Alipofariki basi mimi nikawa kiongozi wa madrasa hii, lakini nimesomea hapa hapa, nimefundishwa hapa hapa, nimekulia hapa hapa. Namshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala mpaka kufikia leo, na mimi walau wapo wanaoniita mimi ni mwalimu.
Mashallah. Moja ya kitu ambacho wengi nadhani watatamani kusikia ama kujua, uliwezaje kuisoma Qur'an na kuifahamu Qur'an kwa ukubwa na mawanda yake mapana?
Qur'ani walillahi alhamdi nimesomeshwa, alhamdulillah, nimesoma na nimehifadhi mashafu. Na kwa hatua ya mwanzo nilianza kuwa nasoma kwa ghaib na hifadhi moja kwa moja, lakini baadaye kwa sababu wataalamu wanasema kinachoandikwa kinahifadhika na kile ambacho kipo kichwani tu huenda ukawa na majukumu kikapotea.
Ndio.
Nikawa sasa najilazimisha kuandika, na alhamdulillah kabla hatujaanza kupata hii misahafu inayotoka nje, mimi ndiye nilikuwa miongoni mwa watu wa kwanza kuandika msahafu wangu mwenyewe kwa mashine hii hapa.
Msahafu wako mwenyewe kwa mashine hii. Mtazamaji, baadaye nitakuonyesha hii mashine, alafu Sheikh atatuonyesha namna gani ambavyo walau atuandikie hata aya 2-3 ili mradi tuweze kuona namna ambavyo Qur'ani inaandikwa kwa mashine hii ya watu ambao wana tatizo la uoni, wanatumia katika kuandikia. Tunaendelea Sheikh. Sasa baada ya kuanza sasa kujifunza Qur'ani na kuijua Qur'ani, ipi ilikuwa, yani ulikuwa unatamani sana kuwafundisha na wengine au kuwafundisha kuwa mwalimu wa madrasa, ulikuwa unatamani hivyo?
Bahati nzuri, pamoja na kutamani, lakini Mwalimu Ali Dama au Sheikh Ali Dama alitulea wanafunzi wake hivyo kwamba jifunze ili uweze kufikisha, kwa sababu kazi ya Uislamu kazi yake kubwa ni kulingania watu. Kwa hiyo alikuwa anatusihi au alikuwa ananielekeza kusoma na kuja kusomesha. Walilahi alhamdi, pamoja na utayari wangu ndio nikawa nimesoma katika hali ya namna hiyo, na leo nimekuwa mwalimu alhamdulillah. Namshukuru Mwenyezi Mungu na nawashukuru walimu wangu.
Naam, twende sasa katika maisha katika upande mwingine. Maisha yanaendaje?
Walilahi alhamdi, siwezi nikasema maisha ni mabaya. Namshukuru Mwenyezi Mungu, lakini changamoto ni nyingi.
Changamoto ni nyingi sana.
Ndio.
Ndio.
Kwa sababu kwanza mnavyofahamu wote nyinyi mnafahamu ugumu wa kazi za madrasa. Ni kazi ngumu, kazi ambazo zinahitaji kujitolea zaidi. Mimi ninachokwambia hapa, na ada ya wanafunzi ni 5,000, lakini kwa mwezi hawafiki hata hao 200 au 150 niliowataja, hawafiki hata watu 80 wanaotoa ada vizuri.
Ambayo yani ukifika mwisho wa mwezi tu analipa.
Hakuna. Kiwango kinakuwa chini ya hapo. Unaweza kupata 50,000, 40,000. Na mimi kama mlemavu wa macho lazima niwe na wasaidizi ambao mtakwenda kuwaona hapo baadaye darasani. Siwezi nikasomesha tu peke yake. Kwa maana hiyo changamoto zipo nyingi, na mimi nina familia, nina mke na watoto 5. Sasa kama mnavyojua maisha yalivyo, kama vile ambavyo mnafahamu hali zilizopo katika nchi, Ndivyo ndio maana nikasema kwamba maisha siwezi nikasema ni mabaya, lakini changamoto ziko nyingi sana. Ndio.
Lipi chagizo lako kwa jamii sasa? Natamani sasa kuona unachagiza jamii juu ya kuwachagiza kwenye kusoma Qur'ani na kupata elimu zaidi, kwa sababu leo hii wewe una tatizo la uoni, lakini ulifanya hima na ulifanya juhudi ya kusoma mpaka leo hii umekuwa mwalimu na umekuwa shekha ambaye unahutubu mahali sehemu tofauti tofauti katika misikiti tofauti tofauti. Lipi chagizo lako katika jamii kuhusiana na swala zima la elimu?
Bila safi shadid, sisi jamii yetu kwa sehemu kubwa inaiona elimu ya Qur'ani ni kama baada ya jambo fulani. Haichukulii elimu ya dini kama vile ni elimu ambayo itatupeleka kwenye hiyo safari nyingine tunayoelekea baadaye. Ndio maana kuna kuwa na ugumu sana. Kwa mfano, mtoto akishafikia la 4 hapo atasoma Qur'ani au dini ya Kiislamu kwa mtihani. Mtu akishafikia la 7 inakuwa mtihani. Hata akimaliza pia napo siku hizi kuna pre-form 1
Bado anaongezewa.
bado anaongezewa mzigo. Wacha hivyo, siku hizi la pili, la tatu, tuisheni pia. Maana yake ni kwamba elimu ya dini sasa hivi imekuwa ngumu, utayari unakuwa ni mgumu. Watu hufikia hatua, ndugu yangu Sheikh Jande, watu wanasema kabisa kwamba kwani wengine wanasema mtu akisoma dini na dunia atachanganyikiwa. Wengine wanasema bana, kwani nani aliyewahi kula Qur'ani? Nani ambaye amewahi kuishi kwa kutumia Qur'ani? Basi nawathibitishia watu kwamba pamoja na ugumu wa maisha nilionao na ulemavu nilionao, bado mimi naishi kwa Qur'ani. Kwa hiyo watu wanatakiwa waone umuhimu wa Qur'ani, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema idha mata bin adam anqata amaluhu illa min thalathi. Anapokufa mwanadamu mambo yake yote yanakatika isipokuwa mambo matatu. Mimi nitasema mambo mawili. Ilmu yuntafa'u bihi, elimu yenye kuleta manufaa, kwamba mtu kasoma kama Katani akasomesha na mwingine na mwingine akasomesha mwingine hivyo. Lakini mahala pa msingi, waladun salihun yad'u lahu, mtoto mwema atakayemwombea dua. Tengenezeni jamii, wazazi wa Kiislamu, tengenezeni watoto watakaokuja kuwaombea dua. Stadi za kazi, sayansi, geography ni mambo ya kutengeneza maarifa za kidunia. Hayatokwenda kutuombea dua kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sisemi watu wasisome elimu nyingine. Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwahi kusema, jifundisheni lugha za watu ili muweze kuwasiliana nao. Na pia Allah Subhanahu wa Ta'ala aliposema iqra bismi rabbika, alisema jumla ya elimu. Kwa hiyo si kweli, kwa sababu pia tunatafsiriwa hivyo kwamba walimu wa madrasa tunaona elimu hii inayoitwa elimu ya dunia haina maana. Si kweli, bali tunahimiza zote zisomwe ili baadaye mtu aweze kufikia hatua ya kumwombea Sheikh Ramadhani dua, kumwombea fundi pale dua, na Waislamu wengine waweze kupata dua. Huo ndo naihamasisha na kuishajiisha jamii kuwa katika hali za namna hiyo.
Naam, ni Sheikh Katani huyo ambaye anapatikana hapa Mchikichini jijini Dar es Salaam, ambaye tumemtembelea hapa leo hii ili kuweza kupata mawili matatu, na tumedokoa tu sehemu ndogo ya historia yake na namna ambavyo anaendesha madrasa yake ambayo ipo hapa. Bado tuna safari kwa sababu tunataka tukaangalie watoto wale ambao Sheikh Katani anawafundisha, lakini pia tuna lile ambalo tulisema kwamba tuone namna gani Sheikh Katani anavyoandika kupitia ile mashine yake, anaandikaje Qur'an. Karibu sana.
Mashine wasiona hapa imeandikwa Perkins Brailler. Hii ni mashine hapa haina karatasi. Nachukua karatasi hii naishika hivi, nanyanyua hiki hapa, naiweka usawa karatasi ili ikae vizuri, naibana hii karatasi. Sasa naanza kuivuta. Imeshaingia karatasi.
Naiweka sawa. Hivi ndio vya kuandikia hivi.
Hivyo nataka kujua hivyo ni herufi ya Kiarabu ama vipi yani?
Hii ni herufi za Kizungu, lakini ili niweze kwenda na mahitaji yangu ninaifosi kwa kuandika herufi za Kiarabu.
Tuone sasa unavyoifosi.
Haya. Kwa mfano hapa tayari nimeandika Bismillahi Rahmani Rahim.
Ndio.
Rahimu ndo hii hapa. Bismillahi hii hapa. Rahmani hii hapa.
Kwa hiyo hapo ushaandika Bismillahir Rahmanir Rahim.
Hapa nimeandika walau, hapa nimeandika walau kwa uchache Suratul Fatiha
Ndio. Ndio.
kwamba Bismillahir Rahmanir Rahim ambayo ilikuwa huku mwanzo. Hapa nimeanza Alhamdulillahi Rabbil Alamin Arrahmanir Rahim Maliki Yaumiddin Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Hapa nasta'in ndo imemalizikia. Ndio.
Mashaallah. Hizi herufi kama si mtu ambaye mwenye anayetumia nukta nundu tunaita hawezi kusoma, si ndio?
Akifundishwa anasoma.
Akifundishwa na somo. Sasa.
Ukiamua Sheikh Ramadhani kuja tusome, na haitochukua wiki, si zaidi ya wiki mbili, unakuwa ushapata msingi wa kusoma maandishi haya.
Ndio. Ala. Maandishi. Aha.
Tena ninayajua haya ya Kiswahili na ya Kiarabu pia nayajua.
Mashaallah. Mtazamaji, tulikuwa tunapitishwa hapa na Mwalimu Katani katika kuandika herufi za Kiarabu, lakini kaiandika Suratul Fatiha kwa uchache wake kidogo. Hivi ndio namna ambavyo hii mashine ya nukta nundu inavyotumika na Sheikh Katani katuonyesha hapa. Sasa hivyo ni katika uchache tu wa yale ambayo Sheikh Katani anayo. Naam, nimekuja upande wa madrasa huku kwa hawa vijana ambao wanafundishwa na Sheikh, ambao ni vijana wadogo kweli kweli ukiwaangalia. Unaitwa nani? Nani?
Umu.
Umi.
Umu.
Umu. Jina lako Umu. Ah, sawa. Umu Kulthum.
Alafu kijana wangu.
Kijana wako huyu. Nimeotea kweli kweli. Hawa ni vijana ambao wanafundishwa na Sheikh. Nataka wawili tu ambao mmoja atanisomea hadithi, mwingine atanisomea Qur'an. Wawili tu. Njoo, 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 njoo. Si unasimama, njoo. Njoo, usiogope bwana, njoo. Ah, naye njoo. Mmoja wa kiume, mmoja wa kike. Wewe si tayari, njoo. Weka. Kwa vile yule aliwahi kusimama. Wa kike nilikuona alikuwa anataka kusimama. Au ulikuwa unataka kukaa vizuri? Haya, mwingine. Wewe mkubwa wewe.
Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin.
Unaitwa nani wewe?
Rashid.
Rashidi. Upo darasa la ngapi shule?
Form 1.
Form 1. Wewe?
Aise, vijana wa maiza wadogo.
Na kafaulu.
Mashallah.
Yake ametoka.
Bwana, ametoka jana vile au juzi? Juzi. Mashallah, basi haya.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa jina naitwa Hadija Maliki Abdallah. Nasoma chuo Almadrasati Taalim. Nipo hapa mbele yenu kuwasomeeni hadithi. Bismillahirrahmanirrahim. Qala Rasulullahi sallallahu alayhi wasallam, amesema mjumbe Mwenyezi Mungu, rehma na amani zimshukie. Al-Islamu nadhifu, Uislamu ni usafi. Fatanadhafu, basi jisafisheni. Fa innahu, hakika mambo yalivyo, la yadkhulul jannat, hatoingia mtu peponi, illa nadhifu, isipokuwa usafi. Wa hadha salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Kwa leo inatosha, ila tutapanga tena siku nyingine nzuri kabisa mkiwa mmejiandaa, mko vizuri, tutakuja tena. Sawa? Naam, tulikuwa maeneo ya Mchikichini jijini Dar es Salaam, tukizungumza na Mwalimu Katani, lakini pia tumekuja kuwaona wanafunzi ambao wanafundishwa na Mwalimu Katani, na kufikia hapa sisi hatuna la ziada, wa ila huna yakfi.
Hayya 'alal falah.